Tukashiriki nao kwenye kikao hiki. Sasa ndugu waandishi wa habari, dhumuni la kuwaita na kuwaomba na kuwaalika kufika leo hii kwenye ukumbi wetu huu wa Idi Nyundo siku ya leo ni kuwatangazia rasmi kwamba tunakwenda sisi kama wilaya ya Temeke kufanya jambo ambalo tumeliita Temeke Gulio. Pigeni makofi. Na lengo kubwa la kufanya Temeke Gulio ni kutoa fursa adhimu kwa wafanyabiashara, hususan wafanyabiashara wadogo wadogo ambao wanafanya biashara zao ndani ya wilaya ya Temeke, kuweza kufanya biashara zao, kuweza kutangaza biashara zao na kutengeneza mfumo mzuri rasmi ya watu wafanyabiashara wadogo wadogo kufanya biashara zao. Na niseme tu kwamba kwenye Temeke Gulio, katika kipindi chote ambacho tutafanya hii kampeni, tumelenga kubeba hawa wenzetu wa machinga, na tunataka sana wamachinga waione hii kama fursa, kwa sababu tutakwenda kufanya magulio kwenye maeneo mbalimbali, ikiwemo maeneo yao ambayo ofisi ya mkurugenzi imeweza kuyaainisha kwa ajili ya wao sasa kufanya biashara katika maeneo ambayo ni rasmi, maeneo ambayo ni rafiki na maeneo ambayo yanafikika kwa urahisi. Sasa pale mwanzoni mliona kwamba nilitambulisha wadau NMB, Korea, lakini tunao Coca-Cola. Pale Mbagala Zakhem kuna eneo limetengwa kwa ajili ya kuweka wamachinga, upande huu wa Dar Live, lakini upande huu wa Zakhem. Wenzetu wa Coca-Cola wamesema wako tayari kuboresha lile eneo likawe la viwango vizuri ili wafanyabiashara wa machinga waweze kufanya biashara zao vizuri. Tuwapigie makofi Coca-Cola. Lakini pamoja na hayo, wamesema wako tayari kuwezesha hawa wafanyabiashara wadogo wadogo wa machinga kupata aidha friji ama zile coolers, na wamelenga zaidi akina mama na vijana. Na hivi tunavyoongea, jana uongozi wa Coca-Cola walikuwa Zakhem Mbagala, wamefanya vipimo vyao na wamesema wako tayari kuungana na serikali, kuungana na maono ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba tunaboresha mazingira ya wafanyabiashara wa ngazi zote kufanya shughuli zao za kiuchumi ili ziwe na tija zaidi. Kwa hiyo tuwapigie sana makofi Coca-Cola. Lakini pamoja na hayo, tunao wenzetu wa NMB. NMB baada ya kuonaona matangazo akaniambia, kiongozi, kwani una nini kesho? Nikamwambia mimi nataka tu nitoe fursa kwa wamachinga wa Temeke wajue serikali iko na wao bega kwa bega, wajue serikali inawathamini na kwamba zoezi yote haya tunayoyafanya ni kwa ajili ya maslahi mapana yao. NMB wakasema na sisi tunataka kuunga trailer kwa lugha za vijana. Kwa hiyo NMB na wamesema kwenye hiyo kampeni ya kuzunguka kwenye masoko, kuhamasisha masoko, kuhamasisha maeneo rasmi rafiki yaliyotengwa kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo wadogo wa machinga, na wao wanataka kuwa sehemu ya hiyo kampeni, na watatoa elimu, lakini pia watatoa support ya kiuchumi, ya kifedha kwa wamachinga wetu, na wao tutawapa nafasi, wataelezea kwa upana wake. Kwa hiyo tunawashukuru sana wenzetu wa NMB. Lakini pia Korea nao hali kadhalika. Korea hawa tulikuwa tuna shughuli yetu nao hawa kule eneo la Mtoni. Kuna maulid kidogo Mtoni, wakasema nao wanataka kufanya sunna. Waliposikia nao hili jambo wakasema, kiongozi, sisi tuna bidhaa ambazo zinatengenezwa hapa nchini Tanzania. Tunataka na sisi tuwe sehemu ya hii kampeni ya kusaidia wafanyabiashara wadogo wadogo machinga wa Temeke kujizatiti kwenye biashara wanazozifanya. Sasa na wao tutakuwa nao kwenye hii kampeni, na pengine tutapa time wao pia waweze kuelezea nini watakwenda kufanya kwa utangulizi tu. Lakini leo hii wamekuja na kilo 400 za mchele kwenye pakiti ya kilo moja moja, na huu ni mchele ambao umetengenezwa Hapa hapa nchini Tanzania, umekuwa packed hapa hapa nchini Tanzania. Na huu mchele nimesema tunaenda kuwapa wakina mama ambao wameenda kwenye maeneo rasmi tuliotenga kwa ajili ya machinga kama incentive na kuwatia moyo. Kwa sababu kama serikali sisi ni walezi. Sisi serikali ni walezi na nia yetu ni njema, basi wale ambao tunakwenda nao vizuri lazima tuwatie moyo, wajue kwamba kweli serikali iko nao bega kwa bega. Kwa hiyo tukitoka hapa, ndugu waandishi wa habari, katika hili ambalo tumelizindua, tutaenda zetu Mbagala, tutaenda kufanya ukaguzi wa eneo, ndugu yangu Muhammad atatupeleka, na akina mama ambao tayari wamehamia pale, tutaweza na sisi kuwapa zawadi hiyo ya mfuko mmoja wa mchele safi kabisa wa Korea ambao umetengenezwa hapa hapa nchini Tanzania. Sasa nikasema nianze na hayo muweze kujua nini ambacho tuko nacho mbele yetu. Lakini ndugu zangu, tukija kwenye swala la machinga, machinga kwa level hii ya wilaya, maeneo ambayo tumeainisha, na kwa hili kiukweli nimpongeze sana mkurugenzi mtendaji wa manispaa yetu ya Temeke pamoja na timu yako nzima ya management, naomba tuwapigie makofi. Lakini pia uongozi wa machinga, maanake najua mnaenda nao bega kwa bega kwenye maeneo haya yote, na wale wote waliohusika, viongozi wa dini mmetuombea. Kwa hiyo zoezi hili nadhani mmeona limekuwa na utulivu mkubwa sana ndani ya wilaya ya Temeke, kwamba lakini tunarudi tunajadiliana, tunaikana sawa. Tumeainisha maeneo 20, na maeneo haya ni pamoja na yale masoko ambayo hayakuwa yakifanya vizuri ya DMDP. Kuna masoko Temeke yalijengwa bila ushirikishwaji mzuri wa wananchi, yakawa yanasuasua. Sasa hili la kuwapanga ndugu zetu wa machinga imekuja kama fursa ya sisi kuweza kuwaelekeza kule waweze kupata nafasi nzuri ya kuweza kufanya biashara zao bila bughudha yoyote. Na ndio maana kwenye kikao hiki tumealika wenzetu wa TARURA, TARURA upo pale, tumealika pia wenzetu wa LATRA. LATRA, naomba msimame niwaone. Mko mbali sana, mjoni karibu, nyinyi wadau, kwa sababu maelekezo yanayoendelea sasa hivi ni lazima maeneo yote ambayo tutapeleka machinga, masoko, ni lazima sasa tutengeneze ruti, madaladala ni lazima yaingie kwenye masoko yetu. Kwa hiyo niwashukuru sana LATRA kwa kuweza kufika kwenye kikao hiki, na najua amefanya vikao na kamati ndogo ambayo niliunda ofisi yangu, lakini pia amefanya vikao na mkurugenzi kwamba tutasaidiana kuweka utaratibu mzuri, mabasi yaende kwenye masoko yetu, mabasi yaende kwenye maeneo ambayo tutapanga wa machinga, ili wananchi wafuate bidhaa kwa machinga.